Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 13 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti kabisa yote ya hapa nchini Tanzania. Basi mezani hapa leo tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako hili la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Okay, hili ni gazeti la michezo Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Nabi atoa sheria mpya, awa mbogo, mtu akizingua tu benchi linamuhusu. Okay, huyo ni Nabi, kocha wa Dar es Salaam Young African. Huko nako Msimbazi wanasemaje? Gomez awa mkali ni wawili. Gomez wakali wao ni wawili, atoa mbinu mpya kali za kuwamaliza wa Botswana. Okay, naam, huyo ni Gomez. Okay, naam, bila kusahau ligi kuu bara KMC vs Dar es Salaam Yanga Africa, hiyo game itapigwa tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2021. Bila kusahau ligi ya mabingwa, hiyo ni Jwaneng vs Simba ambayo game itapigwa tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2021 huko Botswana. Okay, naam, tuchina gazeti la Mwana Spoti mezani na kuletea gazeti la Mwananchi. Mwananchi inasema kwamba wanaosubiri kunyongwa watuma salamu kwa Rais Samia. Ni zipi salamu hizo? Utaipata taarifa katika ukurasa wa 18. Okay, Mwananchi natujuza kwamba tuende upande wa siasa. Nasema kwamba mali za mtoto wa rais zauzwa fedha kununua chanjo. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 13. Wanasema siri ofisa aliyeuawa ofisini da. Mashuhuda waeleza wauaji walivyotinga ofisini ili kusuluhishwa mgogoro wa ardhi. Polisi ya daka watatu, familia yafunguka mazito, wananchi wasifu uongozi wake. Okay, naam. Siri ya ofisa aliyeuawa ofisini uko jijini Dar es Salaam. Hapa sema Jaji Warioba akemea udini na ukabila nchini. Okay, hiyo ni Jaji Warioba. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa sema misukosuko ya mwanamke tajiri zaidi Afrika. Okay, ni ipi? Ukizama taarifa utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, hapa anasema kwamba Umi aachia mkeka kwa kishindo. Hiyo ni mgao wa TAMISEMI, fedha za IMF, makundi haya kunufaika, wakuu wa mkoa watangaziwa masharti mapya. Okay, ni yapi? Ukizama ndani unapata hiyo taarifa kiundani zaidi, ikiwepo shilingi bilioni 304. Okay, naam. Twende gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kurasa zake za mbele kabisa tujuza kwamba wakati wa kuvuka kwenda uchumi wa juu wa kati ni sasa. Okay, ukizama ndani unapata katika ukurasa wa 12 unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Hapa anasema kwamba ofisa wa serikali auawa ofisini Dar es Salaam, alikuwa akihudumia wananchi saa 8 mchana. Wauaji wadaiwa kutumia panga kumkata shingo huku mwananchi akishuhudia mauaji ya zua taharuki. Chanzo bado ni utata. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 4. Ofisa wa serikali auawa ofisini huko jijini Dar es Salaam. Hapa sema neema kwa diaspora yaanza kunukia. Neema kwa diaspora yaanza kunukia. Okay. Hapa Mgongorwa DK Nyamhanga anazidi kurejesha heshima huko Iringa. Heshima hiyo ni ipi? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Gazeti la Majira, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, linatujuza kwamba Simba wanasa mbinu za Jwaneng Galaxy Kuwafuata Oktoba 15. Gomes atamba kupata wepesi, aweka mkakati kuwapiga nje ndani. Okay, naam, hiyo ni Simba Sports Club. Yanga nayo yakutana na rungu la CAF, TFF waonywa. Okay, naam, twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Dr. Mwinyi ahidi ushirikiano na Komoro na Namibia. Huyo ni Dr. Mwinyi ahidi ushirikiano na Komoro na Namibia. Okay, taarifa utaipata katika ukurasa wa 3. Mgawanyo bilioni 536 za TAMISEMI. Ummy aanika fedha za kila mkoa, sekta za afya, elimu, ujasiriamali, kazi sasa kwa wakuu wa mkoa, wilaya kukamilisha miradi. Okay, naam, huo ni mgawanyo wa bilioni 536 za TAMISEMI. Okay, hapa nasema kwamba CCM yapigilia msumari fedha za IMF. Ni upi? Ukizama ndani katika ukurasa wa 18 unapata huo mlolongo mzima. Rais Samia kupewa miradi iliyokataliwa na Mwenge. Rais Samia kupewa miradi iliyokataliwa na Mwenge. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 7. Habari Leo nikiligeuza nyuma kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Kafu yashusha rungu Dar es Salaam Yanga Afrika. Okay, ni rungu lipi? Ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Mkurugenzi TFF ataja kilichomsibu Samatta. Mkurugenzi TFF ataja kilichomsibu Samatta. Okay, wachezaji wapya hofu, huyo ni Shime. Okay, mezani na kuletea gazeti la Nipashe. Nipashe inatupasha nini? Kwa sasa zake za mbele hapa inasema kwamba CCM yaipongeza ACT Wazalendo ushindi huko Konde. Okay, naam. Hapa nasema Warioba aonya udini na ukabila, asema viashiria hivyo vitaligharimu taifa, ataka viongozi na wananchi wakemee. Huyo ni Jaji Warioba aonya udini na ukabila. Taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Yaliyomo humo ndani ya gazeti lako la Nipashe utapata taarifa ya watiwa mbaroni tuhuma za mauaji ya mtendaji huko Dar es Salaam. Huku utapata hukumu ya kesi Membe Msiba yawekwa kiporo. Hukumu ya kesi Membe na Musiba yawekwa kiporo. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 2, tukiona wakitoka mahakamani katika habari picha hapo. Okay, hapa sema serikali yageukia hadhi ya diaspora. Okay, naam. Nipashe kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani nasema Eto'o, kiwango cha Barcelona kinanitesa. Okay, naam. Hapa katika habari picha tunaona jembe kali, huyo ni kiungo wa Yanga Faisal Salum Feitoto akiwa mazoezini katika habari picha hapo akipiga tiki taka. Okay, Simba inasema kwamba kuishukia Galaxy kipute kafu. Okay, huko nako Dar es Salaam Yanga African, Yanga yachafua hewa kafu, yashushiwa rungu zito. Tanzania yaonywa TFF Fasta yaziita Simba Azam Biashara United kuzipa darasa ili kuepuka nini? Ukizama ndani unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Twende gazeti la Uhuru, Uhuru kweli daima, kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Dr. Mpango atoa maagizo bwawa la Julius Nyerere. Okay, Majaliwa naye awaonya vijana matumizi mabaya TEHAMA. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Mbaroni kwa tuhuma za mauaji ya ofisa mtendaji wa mtaa. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 6. Okay, hapa nasema CCM yatia mkono trilioni 1.3 za IMF, ya apa kuwachukulia hatua watakaobainika kwa ubadhirifu wa fedha hizo.
Kamati za siasa ngazi zote zatakiwa kutolala. Wizara zitazonufaika zaelekezwa kusimamia kwa karibu utekelezaji miradi. Okay, naam, hapa nasema vipaumbele vya TAMISEMI hadharani, wakuu wa mkoa, wakurugenzi marufuku kuacha vituo vya kazi. Okay, vipaumbele vya TAMISEMI hadharani. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Naam, hapa nasema Warioba ang'aka. Ang'aka nini? Huyo ni jaji. Huyo ni Warioba ang'aka, akemea kuhusu udini na ukabila kwenye upande wa vyama vya siasa. Taarifa nao pia kiundani utaipata katika ukurasa wa 6. Mangula aeleza jinsi CCM inavyoziishi falsafa za Nyerere. Okay, gazeti la Uhuru kurasa za nyuma pia inatujuza kwamba Simba Sports Club yapewa mchongo kimataifa. Huko nako Twiga Stars yaigeukia Namibia. Okay, naam, hilo ni gazeti la Uhuru, ukweli daima. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Majaliwa, vijana msitumie tehama vibaya, awataka kuepuka utapeli, kujiunga na makundi yasiyofaa na makundi ya uchochezi. Badala yake awataka kutumia tehama kama nyenzo muhimu ya endeleo ya kiuchumi, utamaduni na kijamii. Okay, hiyo ni Kassim Majaliwa. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Moto wa mawaziri, matumizi trilioni 1.3 usipime. Ma-RC wakurugenzi wapigwa stopu kutoka nje ya mkoa bila kibali. Serikali pia kuinua kiuchumi kaya 1,400,500 kupitia TASAF. Okay, Jamvi la Habari kurasa zake za nyuma inatujuza kwamba kombe Zari the Boss Lady nusu Muhindi nusu Msomali, kwamba kumbe Zari the Boss Lady nusu Muhindi nusu Msomali. Nyota hawa wawili Simba kuwakosa wa Botswana ni katika mchezo ujao wa ligi ya mabingwa Afrika. Ni wapi? Ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Azam FC nao watamba wamejipanga kombe la shirikisho. Okay, naam, twende gazeti la The Citizen. The Citizen kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba how government plan to absorb 1 million farm on selectors. Okay, naam, hapa nasema kwamba CO op leaders expect low cash prices. Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti tunakuletea siku hii ya leo, siku ya Jumatano tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2021. Basi bila kusahau vipindi vingi ndio nimekuletea hapa Ngosha TV, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa za hapa Ngosha TV, ikiwepo asubuhi kabisa na mapema mubashara. Unaweza kukusomea hivi vichwa vya habari kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote hapa nchini Tanzania. Basi nakutakia siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.